Ya, ndugu waandishi wa habari, nafikiri kwamba ndugu yangu hapa, mdogo wangu amepita katika sehemu zote ambazo natakiwa kupita. Katika lugha nyepesi anasema kwamba amenifilisi. Lakini mimi nataka niseme jambo moja tu. Hapa sana nataka nizungumze na waandishi wa habari. Ninyi mna uwezo mkubwa sana waandishi wa habari. Leo hii watu waliokuwa vijijini kule taarifa wanaipata kupitia ninyi waandishi wa habari kwa haraka zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Mkiamua kutumia vyombo vyenu vizuri kwenda kuhamasisha Watanzania kuhakikisha tunajaa katika uwanja wa Taifa, inawezekana. Leo hapa waandishi tuliopo, maiki zinafika 50. Kila mwandishi akasema mimi nabeba jukumu kuhakikisha na kwenda kuwashawishi Watanzania 1000 waje katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi nafikiri uwanja huu unajaa. Na kuna muda mwingine ziko baadhi ya nchi waandishi wa habari linapokuja katika swala la timu ya taifa huwa wanasema timu ya taifa ni mali yao. Mimi nafikiri ifike muda nanyi waandishi wa habari wa Tanzania mseme timu ya taifa mali yenu. Mpambane kuhakikisha kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa. Huu uwanja unachukua watu 60,000. 60,000 tu. Ambao ukienda kwenye takwimu sahihi za Dar es Salaam kuna watu zaidi ya milioni 8 Dar es Salaam tu. Maana yake tukiamua kufanya hamasa ya kweli, tukaenda kushawishiana Watanzania tuje kutoa support juu ya timu yetu, watu wa Dar es Salaam tu tuko tayari kuujaza uwanja kuliko mtu mwingine kutoka katika sehemu nyingine yoyote. Leo Ali amesema hapa, mimi ambayo namsupport katika hili. Tukiamua kuanzia leo, tulia wewe. Tukiamua kuanzia leo, mainfluencer wa timu sisi pamoja na nyinyi waandishi wa habari, kauli yetu ikawa moja kuzungumza, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naamini siku hiyo ya Ijumaa saa 4 mageti ya tayari na kwa wameshafungwa, Watanzania wameshajaa. Leo hii tunapenda sana story za mambo mengine. Ali amesema hapa, jukumu letu libaki kuwa moja tu, moja tu. Kuna mwaka tuliwafunga Burkina Faso hapa, wakati ule wakina Erasto Nyoni, akina Yvonne Mapunda, wao walikuwa wanasema moja ya sababu ukiachilia uwezo ni historia ambayo kila wakikutana kwenye koldo, Erasto anamwambia Yvonne Mapunda, unajua jukumu lako? Anaambia najua kuhakikisha nikae golini mpira usifanyaje? Usipite. Nasi waandishi wa habari na pamoja na sisi na mashabiki, jukumu letu liwe hili moja tu. Tukikutana kuna muda mwingine hata salamu tuzisahau kidogo. Eh bwana wewe vipi? Naambia mimi Ijumaa nakuja katika uwanja Benjamin. Na wewe je nakuja? Kwa hiyo mechi sio nyepesi, mechi ngumu. Lazima tuambizane. Swala la kwenye pichi tumwachie Hemed Morocco. Sisi mashabiki wa 12 tuna nguvu ya kutosha kuhakikisha kwamba vibe tunalitoa lile jukwaani tunalipeleka kwa Clement Mzize, wanakwenda kupambana kwenye jasho na damu ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Moja kubwa, lazima tuunge jitihada. Ndugu yangu hapa Ali amesema za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Leo hii tuna jukumu la CHAN 2027, tuna jukumu la AFCON. Serikali imetoa mabilioni ya pesa. Leo Samia Stadium iko zaidi ya asilimia 51 ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda nini? Linakwenda vizuri. Kama Mheshimiwa Rais anajitolea kwenye jasho na damu, kwa nini Watanzania tusipambane kuja kutoa support siku ya Ijumaa kuhakikisha kwamba tunakuja kutoa support kwa wachezaji wetu wa timu ya taifa? Kwa hiyo mimi sana niwaombe waandishi na niwaombe Watanzania tusimame tu katika lugha moja kubwa kuhakikisha kwamba tunaipa support timu ya taifa ili kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini moja ya matokeo mazuri watu ambao watakayeweza kuchagiza ni sisi mashabiki ambao tutakuwa tumejaa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na ikiwezekana nimuombe mheshimiwa hapa, hiki ninachozungumza nina uhakika nacho, uwanja wa Benjamin Mkapa unakwenda kujaa mapema, na ikiwezekana wafanye utaratibu kwa kuwatisha tu wa Morocco na ule uwanja wa Uhuru pale upate nafasi watu kuingia, vibe lijai kule na vibe lijai huku.
Kama ilivyokuwa kwenye wiki ya wananchi vile vile.
Unajua siku zote Waswahili wanasema kwenye safari ya mamba na kenge unakuwamo. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari, tujue hilo jukumu liko mbele yetu ili kuhakikisha kwamba tunatoa support. Inshallah mimi kwenye dakika 90 sina mashaka yote. Najua vijana wameandaliwa vizuri, wao wanasubiria hiyo mechi. Na bahati nzuri niseme, tunajua mambo mengine japokuwa stahili kusema lakini niseme. Mimi jana niongea na wachezaji kama wawili watatu. Wakanambia, brother, sikiliza. Kwa nafasi yako uliyokuwa nao, waambie Watanzania waje wasio na wasiwasi, Morocco anakaa. Asante sana.